Yesu asifiwe. Mimi ninaitwa Ethan Himson Mush. Niko jumuiya ya Upendo B. Mavuno ni shukrani tunayotoa kwa Mungu, ni njia ya kutoa shukrani kwa Mungu kwa kutusaidia tulivyopanda kitu sasa hivi tunakivuna. Faida tunazozipata kwa mavuno, Mungu atatubariki kwa njia za kazi, tukiwa tunafanya kazi shuleni na kadhalika. Lazima sio tutoe tu mavuno mbalimbali tu, yani kuna special stuff tunazozitoa, mojawapo ni mifugo. Aina ya mifugo ni ng'ombe, mbuzi, na pia tunaweza kutoa aina zingine za mavuno ni tunatoa parachichi, tikiti maji na vingine. Kutoka kwenye Biblia walisema kulikuwa kuna watoto wawili waliozaliwa. Wawili hao walikuwa wanaitwa Kaini na Abeli. Abeli alikuwa anachunga wanyama, na Kaini alikuwa na mkulima, anafanya kazi kwenye shamba pia. Lakini Kaini alikuwa vile vitu vyake vizuri havitoi vile vizuri, vile vizuri havitoi, anatoa yale mabaya yaliyo ambayo hayako sawa. Lakini Abeli alikuwa na tabia ya kumtolea Mungu, anamtoa kondoo wake mweupe mwenye afya pia ambao haumwi. Na pia Kaini alikuwa anatoa karoti zilizokuwa zimeharibika, tikiti liliharibika, anatoa. Sasa pale zamani walikuwa wanatumia njia za kuwasha moto, ule mvuke unaotoka ule ukienda juu inaonyesha kwamba Mungu amepokea sadaka. Ukielea huku kama ukikaa tu hivi unasambaa, yani itakuwa Mungu hajapenda hicho kitu ulichokitoa. Na nawashauri watoto wenzangu tutoe mavuno mizuri tarehe 12, yani itakuwa ni mavuno ya watoto. Watoe mavuno mizuri, so wawe kama Abeli lakini wasiwe kama Kaini.